Kenya. Serikali kuwezeshe, sio serikali inaweka mageti kila mahali kwenye barabara ya kukutoza kodi ya mazao ambayo umelima bila kusaidiwa na mtu yeyote wa serikali. Mnanipata ndugu zangu? Yote hii inahitaji mfanye uamuzi wa busara tarehe 28 Oktoba ya mwaka huu. Mnanipata? Kitu kingine muhimu kabisa ambacho lazima tukieleze sawasawa, mkielewe wananchi. Nchi hii watu wananyanyaswa sana kwa sababu tulinyang'anywa madaraka. Sisi wananchi tulinyang'anywa madaraka mwaka 1962 tulipoingia kwenye mfumo wa urais. Nataka niwape somo kidogo la katiba. Katika nchi hii, msingi mkuu wa madaraka katika nchi hii wala sio wananchi, ni rais. Mnanipata? Msingi mkuu wa madaraka katika nchi hii ni rais. Madaraka yote yote ya serikali hayako kwenye mikono ya wananchi, yako kwenye mikono ya rais. Ndiye anayeleta DC hapa, sio? Huyu DC anayewaongezea kodi ya korosho ya kahawa, mmemleta nyie? Ameletwa na rais. Ndio anayeleta mkuu wa mkoa. Huyu aliyekuwa anafanya njama na mapolisi ili kuwakamata wagombea wetu wa Tunduma, ameleta nyewe? Ameletwa na rais. Mnanipata? Rais ndiye anayemleta mkurugenzi huyu anayeitwa sasa kwenye uchaguzi msimamizi wa uchaguzi, ambaye anaenguengua watu. Mmeleta mkurugenzi nyie hapo? Ameletwa na rais. Mna uwezo wa kumuondoa nyie? Hamna uwezo. Rais anaweza kumuondoa. Mnanipata? Hawa watendaji wengine wanaoengua huku chini wanafanya wote kwa mujibu wa katiba yetu, wote wanafanya kazi kwa jina la rais. Ndiye anayeteua mawaziri, ndiye anayeteua wakuu wa mapolisi hao, ndiye anayeteua kila majaji. Mnanipata? Yaani mtu yeyote anayeweza kutuumiza au kututendea mema ametokana na rais, sio na nyie. Ndiye anayeamua kitu gani cha pesa kijadiliwe bungeni. Mnanipata? Katiba yetu imesema mahali hakuna jambo lolote linalohusiana na pesa litakalojadiliwa na bunge kama halijapata ruhusa ya rais na kuwasilishwa bungeni na waziri. Wakiamua hakuna pesa Mbozi, hakuna mtu atajadili pesa ya Mbozi bungeni. Kwa hiyo, na hii imekuwa hivyo tangu mwaka 1962 tulipoingia kwenye mfumo wa jamhuri wenye rais. Tulipopata uhuru, Nyerere hakuwa rais, alikuwa waziri mkuu. Hatukuwa na rais. Mwaka uliofuata 62 tukabadili katiba, tukawa jamhuri, tukaunda nafasi ya rais. Rais leo ndiye alfa na omega wa kila kitu katika nchi hii. Mnanipata? Mamlaka yetu yote yamepokwa, yako kwenye ofisi ya rais. Sasa nataka tukishinda uchaguzi mkuu huu tufanye mabadiliko makubwa ya katiba, tutengeneze katiba ya wananchi, tutengeneze katiba itakayorudisha mamlaka ya wananchi kwenye mikono ya wananchi. Mnanipata? Na katiba mpya haiwezi kuwa katiba mpya kama rais atabaki na mamlaka alionayo leo. Tumekuwa wote nchi nzima tumekuwa ombaomba. Ndio maana kila mtu anayesimama kwenye jukwaa anasema rais tunaomba hiki, rais tunaomba hiki, tunaomba hiki, mara tuhurumie. Utafikiri hela ni za kwake binafsi. Ndugu zangu, kwa hiyo yote haya Ambayo tunayataka yawe katika maeneo yetu, tupate maji, tupate barabara, tupate huduma za afya. Tukichukua madaraka baada ya kutengeneza katiba mpya, haya madaraka yakirudi kwetu, maana yake ni kwamba pesa ambayo leo inakwenda Dar es Salaam itabaki Mbozi, itengeneze maendeleo ya Mbozi. Alafu baki itakayobaki baada ya Mbozi kuwa imeshakuwa sawasawa, baki itaenda Dar es Salaam ilipe mishahara ya mapolisi hawa na wanajeshi na ifanye mambo ya nchi za nje na vile vitu ambavyo serikali kuu inavyoweza kuvifanya. Mnanipata ndugu zangu? Lakini maswala haiwezekani. Tumekuwa na mfumo ambao ili kuwe na barabara ya kijiji inabidi rais ndio aseme. Asiposema imekula kwenu. Ni ujinga. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka muelewe, mnapoenda kupiga kura tarehe 28 ya mwezi ujao, mjue mnapigia kitu gani kura. Ukipiga kura ya Tundu Lissu na Chadema, ujue unapiga kura ya katiba mpya itakayorudisha mamlaka ya wananchi kwa wananchi. Sawa sawa? Mnanipata? Mimi sitaki kuwa rais kama Rais Magufuli, na sitaki kuwa kama Kikwete, na sitaki kuwa kama Mkapa, sitaki kuwa kama Mwinyi, sitaki kuwa kama Nyerere. Na nitawaambieni kwa nini. Mwaka 78 Mwalimu Nyerere alihojiwa na BBC, shirika la habari la Uingereza. Na kwenye mahojiano yale alisema hivi: mimi rais wa Tanzania Mwalimu Nyerere, kwa katiba ya sasa nina uwezo wa kuwa dikteta. Mwaka 78. Sasa mimi sitaki kuwa rais mwenye madaraka ya kidikteta. Sitaki kuwa rais ambaye atakuwa ndiye alfa na omega ya kila kitu katika nchi hii, kwa sababu rais anakosea vile vile, na rais anaweza akawa mwizi vile vile, na rais anaweza akawa jambazi vile vile. Rais anayekula pesa za waliofikwa na maafa, huyo si jambazi tu? Mie sitaki kuwa rais wa aina hiyo. Sasa kwa sababu sitaki kuwa rais wa aina hiyo, agano langu na Watanzania katika uchaguzi mkuu huu ni katiba. Tukipata serikali, tunaanza mchakato wa katiba mpya katika siku 100 za kwanza, ili tuondokane na huu utaratibu ambao unanyonya watu. Nchi nzima hii watu wanalia kwa sababu ya vitambulisho vya machinga. Vitambulisho vya machinga vimetolewa kwa amri ya rais.